Paulo. Nimekuja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matendo aliyonitendea. Nina kama wiki mbili tumbo linaniuma sana. Nimemeza dawa Flagyl hadi za kuchemsha hizi za kienyeji, sikupata nafuu. Sasa Jumamosi nikaa nasema sasa nifanyeje? Jumapili sio siku ya kukutana na baba, lakini nikasema nitawahi kanisani, nikisali tu Mungu atanisaidia. Yaani tumbo linauma sana lote, yaani nakosa nguvu, sangine jasho linatoka sana. Maumivu yaani niliyokuwa nayapata ni maumivu makali. Najiuliza mbona hali iko hivi, sio hali ya kawaida. Basi lakini nikaa na tafakari nifanyeje, kwa sababu mtume amesema anaombea maji. Aliposema tuombee maji, kaanza kuombea maji, nilipata hali ya kichefuchefu, nikaanza kutapika. Kwenye kutapika mpaka nikaa nimetapika matone ya damu.
Nafanya biashara inaharibika. Nafanya biashara magonjwa magonjwa. Sema kwa maji haya. Naenda kuanza kicheko. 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 Navuruga tumbo. Shika tumbo lako mikono miwili. Navuruga tumbo. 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 La tumbo. Chochote kichafu kitapike kwa maji hayo uliyokunywa. Jesus. Tapika kwa kushika tumbo hilo. Naona mrija yote, mirija imezibuliwa.
Nilimshukuru Mungu baada ya kuona hivyo, nikasema inawezekana ndio maana tumbo langu linauma. Lakini nilivyotoka hapa, nilitoka nasikia nimepona. Nilimshukuru sana Mungu kwa matendo makuu